Bado mpaka sasa hatujapata confirmation ama taarifa rasmi kutoka Orlando wakitueleza wanakuja lini. Inawezekana kwa sababu kesho wana mchezo wa ligi kuu ya kule nyumbani kwao. Baada hapo pengine watasema ni lini wanakuja na tarehe watakayoitaja wanakuja, basi tutashare na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu fika kwamba kuna watu wanawasubiri kwa hamu Orlando Pirates. Kwa hiyo tutawapa taarifa Orlando wanakuja lini ili waende wakawapokee. Lakini vile vile tunawauliza watavaa jezi gani hapa nyumbani, kwa sababu wana blue, wana nyeusi. Kwa hiyo wakisema wanavaa jezi gani tutawaambia, ili wale ambao kwa namna moja ama nyingine wangependa kushirikiana na Orlando waanze maandalizi kabisa wa kujua watavaa jezi gani. Kwa upande wetu sisi kama Simba Sports Club, maandalizi yameshaanza ya mchezo huu. Kikosi kimerejea jana kutoka Moshi ambako tumecheza mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC. Bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri, lakini nichukue fursa hii kuwaomba sana wanasimba, tusahau hayo ambayo yametokea Kilimanjaro, tusahau yale ambayo yametokea Moshi, badala yake sasa tujikite kuangalia kile ambacho kiko mbele yetu. Ukweli ni kwamba tulichokipoteza Moshi, tulichokipoteza dhidi ya Polisi Tanzania ni kidogo kulinganisha na kikubwa ambacho tunapaswa kukipigania dhidi ya Orlando. Hatudharau ligi ya nyumbani, hatudharau mechi ya nyumbani, lakini ukweli ni kwamba tunachokifukuzia mbele yetu kina thamani kubwa, si Tanzania peke yake, ni Afrika kwa ujumla. Tunachokifukuzia mbele yetu kina maana kubwa, si Tanzania peke yake, ni Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwekeza nguvu kubwa, tuna kila sababu ya kuwekeza akili yote, tuna kila sababu ya kufanya kila namna kuhakikisha kwamba tarehe 17 tunafanya maajabu makubwa. Timu zote za mpira wa miguu ambazo zinaanzishwa Afrika, malengo yake makubwa ya mwisho kabisa ni kuchukua ubingwa aidha wa ligi ya mabingwa Afrika ama kombe la shirikisho Afrika. Bado Simba Sports tunayo hiyo nafasi ya kuupigania ubingwa. Kwa mantiki hiyo ni kwamba tunapaswa wanasimba kuwekeza nguvu yote, kuwekeza kila kitu kuhakikisha kwamba tunaupigania ubingwa huu. Nguvu tunayo, uwezo tunao, bado tupo kwenye nafasi nzuri za kufikia kilele cha mafanikio. Tumesaliwa na takriban mechi tatu pekee kuweza kufanikisha hilo: mechi ya robo finali, mechi ya nusu finali pamoja na finali. Ni mechi tatu, lakini ni mechi tano kwa ujumla. Kwa hiyo tukichanga karata yetu vizuri, tukiunganisha nguvu vizuri, wana Simba wote duniani, tunaamini kabisa safari hii tunakwenda kutimiza hayo malengo. Na kwa mantiki hiyo basi hatupaswi kutumia muda mwingi kulaumu wala kujutia kile ambacho tumekipoteza pale ushirika Moshi. Narudia tena, tulichokipoteza ni kidogo kulinganisha na kikubwa ambacho kiko mbele yetu, na mtu timamu yoyote hawezi kuchukua muda mwingi kuangalia amepoteza nini kidogo, badala yake anawekeza huo muda kuangalia kikubwa hicho anakipataje.